DW Habari za Afrika.
Umoja wa Mataifa. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amevitaka vyama vyote vya kisiasa nchini Sudan Kusini kuchukua hatua za haraka kuruhusu uchaguzi uliocheleweshwa kwa muda mrefu kufanyika mwishoni mwa mwaka huu. Katika ripoti yake iliyochapishwa jana Jumatano, Guterres ameandika kwamba vyama lazima vijitolee kuchukua hatua za haraka ili kufikia wingi muhimu wa utekelezaji ili kuendesha uchaguzi huru wa amani, wa haki na kuaminika. Sudan Kusini haijafanya uchaguzi tangu ilipojinyakulia uhuru wake kutoka kwa Sudan mwaka 2011 na taifa hilo linakumbwa na ghasia, umaskini na majanga ya asili. Mipango ya uchaguzi imevurugwa na mabishano makali kati ya Rais Salva Kiir na adui wake mkuu makamu wa Rais Riek Machar. Waangalizi wa kimataifa wanasalia na mashaka iwapo muda mpya uliofikia kilele mwa uchaguzi wa Disemba mwaka huu utadumishwa, kwani Kiir na Machar bado hawajafikia mwafaka wa kuandaa uchaguzi huo. Bujumbura. Serikali ya Burundi na Umoja wa Mataifa wametoa wito wa msaada wa kifedha ili kukabiliana na athari mbaya ya mvua kubwa inayoendelea kunyesha ambayo imesababisha karibu watu 100,000 kuyahama makazi yao. Umoja wa Mataifa umeitaja Burundi kuwa miongoni mwa nchi 20 zilizo katika hatari kubwa ya kukabiliwa na athari za mabadiliko ya hali ya hewa, huku mvua isiyo ya kikomo tangu mwezi Septemba mwaka jana ikiendelea kuharibu mji mkuu wa Bujumbura. Eneo la Afrika Mashariki limekuwa likikumbwa na mvua kubwa katika wiki za hivi karibuni ambazo zimegharimu maisha ya takriban watu 58 nchini Tanzania tangu kuanza kwa mwezi huu, huku wengine 13 wakifariki nchini Kenya. Ouagadougou. Burkina Faso imewafukuza wanadiplomasia watatu wa Ufaransa kutoka nchini humo kwa kile walichokitaja kama kuhusika na shughuli za uasi. Barua ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Burkina Faso iliyoonekana na shirika la habari la AFP iliyotumwa kwa ubalozi wa Ufaransa imewaamuru wanadiplomasia watatu hao waondoke katika taifa hilo ndani ya saa 48. Tangu kuingia madarakani katika mapinduzi ya Septemba mwaka 2022, utawala wa kijeshi umelitenga taifa hilo la Afrika Magharibi na koloni lake la zamani Ufaransa. Aidha, utawala huo umefuta pia makubaliano ya kijeshi ya mwaka 1961 kati ya nchi hizo mbili na balozi wa Ufaransa aliondolewa baada ya mapinduzi hayo. Kulingana na chanzo cha Ufaransa, mnamo Disemba mosi, maafisa wanane wa Ufaransa walikamatwa na kushtakiwa. Mamlaka ya Burkina Faso iliwataja wanne hao kama mawakala wa ujasusi, lakini chanzo cha Ufaransa kilisema walikuwa wahudumu wa mfumo wa teknolojia ya mawasiliano. Na hatimaye Dakar. Joto kali lililokumba eneo la Sahel barani Afrika mapema mwezi Aprili lisingetokea bila mabadiliko ya tabia nchi yanayochochewa na binadamu. Haya ni kwa mujibu wa utafiti uliochapishwa na shirika la World Weather Attribution leo Alhamis. Mataifa ya Afrika Magharibi ya Mali na Burkina Faso yalikabiliwa na wimbi la joto kali kuanzia Aprili mosi hadi Aprili 5, viwango vya joto vikiongezeka hadi nyuzi joto 45 katika kipimo cha Celsius na kusababisha idadi kubwa ya vifo. Uchunguzi na mifano ya hali ya hewa iliyotumiwa na watafiti katika shirika la WWA ilionyesha kwamba joto kali mnamo Machi na Aprili mwaka 2024 katika eneo hilo walihusishwa na kile walichokitaja kama mabadiliko ya hali ya hewa yanayosababishwa na binadamu. Nchi za eneo la Sahel zimekuwa zikikabiliana na ukame tangu mwaka 1970 pamoja na vipindi vya mvua nyingi kuanzia miaka ya 1990. Na huu, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Bonn.